Hapa kuna pointi nataka uiangalie kwenye hiyo Mwanzo. Wakati Mungu anawafunika mavazi ya mnyama au vazi la ngozi ya mnyama, alikuwa anataka wasione uchi wao kupitia ile ngozi. Okay. Sisi leo hii ilikuwa inatuambia nini leo? Tunakuja tunaangalia kwenye Agano Jipya. Wakati Yesu kwenye hali mpya ya roho aliwaonya wafuasi wa Musa, akawaonya onyo ambalo wewe na mimi tunaweza tukalizingatia leo. Angalia Yesu alivyowaonya wafuasi wa Musa kwenye Yohana 9:30 mpaka 41. Yohana 9:39 mpaka 41. Angalia kile Yesu alichosema. Yohana 9:39 mpaka 41 inasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Hili neno ni kubwa. Kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Sasa hayo maneno, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, yalinganishe sasa na Mwanzo 3:6 mpaka 7. Anaposema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Angalia, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Linganisha na hayo maneno, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Halafu linganisha na hayo, wakafumbuliwa macho wakaona wako uchi. Maanake walikuwa vipofu, hawakuwahi kuona uchi wao, hawakuwahi kuona dhambi zao kabla ya kuruhusu ule ufahamu wa mema na mabaya. Na kinachokufanya ufahamu mema na mabaya, Biblia imesema kutambua sheria huja kwa kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sheria ndio inayokufanya utambue dhambi. Sasa kutambua dhambi, hii elimu ya kutambua dhambi Mungu hakutaka wawe nayo wanadamu. Alitaka waishi wakiwa na dhambi, lakini wakiwa hawajui kama wana dhambi. Ndio maana walikuwa wako uchi, lakini hakutaka wafumbuliwe. Kama hivyo ambavyo Mungu hataki wewe uwe na elimu ya kutambua hapa nimekosea, hapa nimetenda dhambi. Anataka uelewe haki. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Sasa Yesu anaposema kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini kwa sababu mmesema mnaona dhambi inakaa. Unajua maana yake? Hivi ukiangalia katika hali ya kawaida vipofu hawafanyagi dhambi? Si wanafanya? Si wanafanya? Vipofu wanafanya dhambi. Mimi nilimuona kipofu mmoja alikuwa amelewa. Omba omba kabisa anafanya dhambi. Lakini Yesu anasema kama ungekuwa kipofu usingekuwa na dhambi. Maana yake inamaanisha nini? Dhambi haiko katika kile unachotenda. Iko kwenye kile kinachoitwa ufahamu. Ndio maana huu ufahamu wa kuelewa mema na mabaya Mungu hakutaka wawe nao. Alitaka wakae wanaelewa tu uzima. Hakutaka wajione wako uchi. Ndio maana walipoelewa tu mema na mabaya wakafumbuliwa nini? Macho. Kwa hiyo walikuwa wako vipofu. Mungu anataka uwe kipofu siyeona dhambi. Lakini shetani anakazana kukuonyesha dhambi kupitia sheria. Kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Ukivaa suruali ni mwanamke ni dhambi, ukisuka ni dhambi, ukichelewa ibada ni dhambi, ukisema uongo ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Wewe unayajua yote hayo ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Kwa hiyo wanamimina hiyo elimu ili mtu kila wakati asije kawa mwenye haki. Yaani kuna watu wanafikiri kwamba wanapokuwa wanakemea kila siku dhambi na kusema dhambi ndio wanaowafanya watu wasio wenye dhambi.
Lakini ndivyo wanavyokuwa wenye dhambi. Niko naongea haraka haraka kwa sababu tayari muda umeshayoyoma. Nimebakiwa tu na dakika 6 hapo. Kwa hiyo ndio maana niko nakimbia kimbia. Okay, ngoja twende hapo tumalizie haya maandiko machache afu tuende kwenye ibada ile. Ukija hapa kwenye Mwanzo 2:25 ambapo anasema nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Unagundua nini? Unagundua kwamba Warumi sasa 7:7 anaposema tusemeje basi, torati ni dhambi? Hasha! Lakini nisingetambua dhambi bila sheria, kwa kuwa nisingelijua kutamani kama torati isingesema usitamani. Usingejua kwamba hiki kitu ni dhambi kama usingeambiwa hiki kitu ni dhambi. Na unafumbuliwa macho kila siku kupitia sheria. Na unapofumbuliwa macho unaona uchi wako. Yaani unaona upungufu wako. Walipokuwa hawajala walikuwa uchi, lakini hawakuwahi kuona wako uchi. Yaani walikuwa na dhambi tu, lakini haikuwahi kuwa dhambi. Ndio maana Mungu anasema wamekuwa kama sisi kwa kutambua mema na nini na mabaya. Sasa tuwazuie wasiende kula ule mti wa uzima tena, maana wangekula ule mti wa uzima, maana ingemaanisha mwanadamu angeishi na dhambi milele pasipo kuokoka. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshaweka mpango, mkakati, akasema tuwazuie, maana kuna wokovu unakuja. Na yale yote kwenye bustani ya Edeni yalikuwa yanatabiri kitu halisi cha leo. Ndio maana Yesu alikuwa alimponya yule kipofu kwenye hiyo Yohana 9. Anamponya kipofu afu analeta somo la kiroho. Alipomponya yule kipofu tu, akamwambia nimeleta hukumu. Wale wanaoona wasione na wasioona waone. Mafarisayo wakasema, kwa hiyo unatuita sisi vipofu? Akamwambia mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini kwa sababu mnasema mnaona, dhambi yenu inakaa. Ungekuwa huioni, dhambi isingekuwepo. Unasema kitu fulani ni dhambi kwa sababu umeiona kuwa ni dhambi. Lakini yule ambaye anasema mimi hiki kitu sikioni kuwa ni dhambi, kwake sio dhambi. Ndio maana nimeanza kwa kuwapa mifano. Kuna makanisa ukiingia, mwanamke umesuka au umejipamba, yani wanakuchukulia kabisa ni mdhambi. Na hiyo ninatolea tu mfano uone jinsi ambavyo watu wamenasa. Sasa Paulo anaposema nisingejua kutamani kama amri au torati isingesema usifanyeje, usitamani. Nisikilize, ingemaanisha nini? Huyu angekuwa anatamani bila kujua kwamba ni dhambi, si ndio maana yake? Nisingejua uongo kama sheria isingesema usiseme uongo. Kwa hiyo hapa angekuwa tu anasema uongo na yangekuwa ni maisha tu, na isingekuwa dhambi. Sasa ile elimu ya kufahamu hiki dhambi ndio inayotusumbua sisi. Sasa Mungu anataka turudi Edeni kule, turudi kule kwenye uchi bila kuona kama tuko uchi. Amen. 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 Urudi kule kwenye kuto kufahamu mema na mabaya. Tunaelewana? Turudi kule. Ndio maana hapa akasemaje? Warumi 3:20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Bwana apewe sifa. Kama ndani yako leo utatoka hapo ukiwa umeamini kwamba ndani ya Yesu nimerudi kwenye bustani ya Edeni. Unajua maana yake? Umerudi kule, walikuwa wote walikuwa uchi wote wawili, lakini hawakuona nini? Haya.
Umerudi kwenye makosa unayo, lakini hayaonekani, maana yamefunikwa na ngozi ya mnyama ambaye ni Kristo. Lakini ukijaribu kujitahidi kuyafunika kwa majani, kujichomea majani ya toba, ya sala ya toba, unafeli. Uwezi. Mithali imesema hakuna anayeweza kuzitakasa dhambi zake mwenyewe. Rudi kule utambue kwamba katika Kristo dhambi hazipo au hazionekani. Huyu mtu aliumbwa na naishi yuko uchi, lakini macho ya kuona ule uchi yalikuwa yamefungwa mpaka aliporuhusu ufahamu wa kuelewa mema na mabaya, ndipo macho yakafumbuliwa. Sasa Mungu katika Agano Jipya hataki macho yako yafumbuliwe. Yakifumbuliwa utakuwa unajiona kila siku ni mwenye dhambi, kwa sababu kwanza hutazitimiza sheria. Inua mkono kulia, sema ninaamini. Sema kwa imani, ninaamini ninayo haki katika Kristo Yesu. Sema kwa imani, ninaamini ninayo haki katika Kristo Yesu. Kuanzia leo, kama neno linavyosema, dhambi huja kwa njia ya sheria, na hakuna dhambi bila sheria. Ninajua nimefunikwa na vazi la Kristo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Nimeshamaliza.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa
Tumpigie Yesu makofi. Nimemaliza.
Haleluya.
Kama sasa utaratibu